My beautiful people, welcome back to my channel. Na leo naelekeza kijiko kimoja tu unatakiwa unywe kabla ya kupeana yale mambo yale. Kama wewe mwanamke au mwanamume, tafadhali angalia video hii ili ujifunze ni kitu gani hicho ambacho ninachokiongelea, kijiko kimoja gani. Tafadhali naomba subscribe katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Pia usisahau kushika alama ya kengele inayotokea baada ya kumaliza kusubscribe. Weka katika sehemu iliyoandikwa all ili ninapoposti video unakuwa wa kwanza kabisa kuona video zangu. Usisahau kulike video yangu kama utakuwa umependa na kucomment chini kabisa katika comment section. Leo naelekeza jinsi ya kutumia kitunguu swaumu. Kutumia kitunguu swaumu pindi wa usiku kabla hamjapeana yale mambo. Kabla mjikiwa hamjapeana yale mambo, yani dakika 5 au dakika 10 hamjapeana, uwe mwanamke au mwanamume, tafadhali tumia hiki kitunguu swaumu, huende kikakusaidia sana kuweza kuleta ile hali ambayo wewe unayohitaji. Kwa mwanamume inaweza ikasaidia sana kufanya mwanamume kwenda kwa muda mrefu, kufanya mwanamume kupata mbegu ambazo zina nguvu na kufanya mwanamume pia kuweza kurudia raundi ya pili, ya tatu mpaka ya tano. Kwa mwanamke itasaidia sana kuweza kuleta zile hamsha kwa mwanamke, na pia inasaidia sana kuongeza utamu, hisia pia na hamu ya tendo. Hata ukiguswa mkono basi hamu ya tendo unaipata. Kwa kutumia kijiko kimoja tu kabla hujakutana naye, basi kinaweza kikabadilisha mambo yenu kabisa na hatochepuka tena, kwa sababu kitu kitakachopatikana hapo kitakuwa kitamu, kizuri na ambacho chenye afya kwa kutumia kitunguu swaumu. Je, unajua unatumiaje kitunguu swaumu chako hicho? Tafadhali angalia video yangu hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video yangu hii, tafadhali usiruke ili uweze kujifunza kitu kipya. Kijiko kimoja tu kabla hamjapeana, kabla haujampa, kabla hajakupa, tumia. Hatochepuka huyo mtu nakwambia, kwa kutamu na hisia na jinsi ambavyo utakavyokuwa tofauti. Kama una fungus, matatizo yote pia inasaidia pia kuweza kuitibu kwa kutumia hiki kitunguu swaumu. Kwanza kabisa anza kumenya vitunguu vyako swaumu kwa idadi ambayo unaitaka wewe, lakini hakikisha unapata punje kuanzia 10 mpaka 20 za vitunguu vyako swaumu. Na baada hapo vimenye ukiwa umeosha tayari, mikono yako iko safi na salama kwa ajili ya afya yako. Tafadhali subiri kwanza nimenye vitunguu vyangu, alafu nitakwambia kitu gani kinachofuatia baada ya kumaliza kumenya vitunguu vyangu hivi. Tafadhali karibu sana na subiria pia. Baada ya kuwa umemaliza kuosha vitunguu vyako swaumu hivyo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, chukua tangawizi yako. Tangawizi ina virutubisho vingi sana na pia ina vitamini nyingi sana ikiwemo vitamin C. Tangawizi inasaidia sana kwa mwanamume pamoja na mwanamke. Wale ambao walikuwa katika mahusiano nadhani watakuwa wanaelewa kitu gani ambacho hapa ninachomaanisha. Namaanisha pindi mnavyopeana. Tafadhali chukua tangawizi yako hiyo na anza kuimenya tangawizi yako hiyo kwa kutumia kisu safi na salama kwa ajili tu ya kuweza kulinda afya yako. Baada ya kuwa umemaliza kumenya tangawizi yako hiyo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu nilivyomaliza, tafuta bakuli yako ambayo ni ya kawaida tu ambayo uko nayo. Baada ya hapo, chota maji yako ambayo hakikisha yawe maji safi na salama. Chukua kitunguu saumu chako hicho pamoja na tangawizi yako, osha vizuri ili kuweza kutoa bakteria wote ambao watakuwa wanazunguka katika hicho au hivyo vifaa vyako. Baada ya kumaliza kuosha vizuri kabisa, kinachofuatia unajua kinafuata nini? Tafuta sahani au kifaa chochote ambacho uko nacho. Baada ya hapo, chukua bakuli au kopo lolote ambalo lina mfuniko. Weka kitunguu saumu chako hicho katika kopo lako ambalo lina mfuniko kwa juu. Kwa hiyo weka alafu funika kwa juu. Baada ya kumaliza kuweka, chukua tangawizi yako ambayo hujaweka katika kopo, anza kuikatakata katika vipande vidogo vidogo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, namna ambavyo ninavyokata kitunguu tangawizi yangu hiyo.
Weka pia katika kopo lako hiyo hiyo. Na kama hauna kopo unaweza ukatumia bakuli yoyote kama jinsi ambavyo mimi natumia hapa katika video yangu. Baada ya kumaliza hapo sasa, utachukua asali ambayo uko nayo. Lakini katika kuchukua asali ya hapa utapima kuanzia asali vijiko 20 mpaka vijiko 30. Yani asali iwe nyingi kuliko vitu vyako ambavyo umeviweka katika hilo kopo lako au hiyo bakuli yako, ili asali iweze kupata virutubisho vingi. Kwanza tupime asali yetu, alafu baada ya kumaliza kupima asali yetu nitakwambia kitu gani kinachofuatia baada ya kumaliza kupima. Baada ya kuwa umemaliza kuweka asali yako katika hilo kopo lako au bakuli yako kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, tafadhali chukua kijiko chako ambacho kiko safi na ambacho kiko salama, ambacho umekiosha kwa kutumia maji ya moto. Koroga taratibu kabisa, ila epuka kuponda kitunguu swaumu au tangawizi yako, ila ukiwa unakoroga uwe mwangalifu sana ili visiweze kupondeka au kuvikatakata mule ndani. Baada ya kumaliza kukoroga vizuri kabisa, chukua plastic wrap, na kama wewe utakuwa unatumia kopo ambalo lina mfuniko, utafunika kwa kutumia mfuniko wako huo huo ambao uko nao. Na kama hauna mfuniko, kama utakuwa unatumia bakuli, utatumia plastiki kwa ajili ya kufungia hiyo bakuli yako. Alafu baada ya hapo, tafuta kitambaa kingine kizito kizito, ifunike vizuri, iache kwa muda wa siku 2 mpaka siku 3 au mpaka wiki moja. Na baada ya kumaliza kuacha kuanzia siku hizo nilizokuambia, tafadhali dawa yako sasa itakuwa iko tayari. Zikishatimia siku zako ambazo nimekutajia hapo, nenda katika hiyo bakuli yako au hiko kifaa chako ulichokiweka, funua. Baada ya kufunua sasa, asali yako itakuwa iko vizuri kabisa, imeweza kupata virutubisho vya kutosha na pia imekuwa na nguvu na uhakika kwa ajili ya afya yako. Baada ya hapo itakuwa iko tayari kwa ajili ya kutumia. Je, unajua anatumia nani? Hapa anatumia mtu, mwanamke au mwanamme. Tunasema kijiko kimoja tu cha chakula utatumia kunywa kabla haujakutana naye, yani kabla hamjapeana. Yani hapa ile muda nusu saa au dakika 10 au dakika 5 hamjapeana, kunywa asali yako hiyo kijiko kimoja. Usitangawizi na kitunguu swaumu ambacho kimo katika asali yako kiache umo umo, ila usikile wala usifanye chochote. Wewe kula tu asali ambayo inapatikana humu. Kwa hiyo utakula kijiko kimoja, utaona mabadiliko. Kwa mwanamme ataweza kurudia raundi hata 5, na pia kwa mwanamke ataweza kupata hisia, ataweza kupata hamsha, na pia ataweza kupata kutoa utamu kama wote. Hata huyo mwenza wake ataburudika na yeye kwa kutumia tu asali kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Ina nguvu sana, kama ulikuwa haujui, asali ina nguvu na inafanya kazi kwa uharaka na kwa uweredi. Ila epuka sana kutumia kila siku. Ukizidisha sana, tumia mara 2 au mara 3 tu kwa wiki. Usitumie kila siku kwa sababu hata vitu vingine ukitumia zaidi vinakuwa vinaleta athari kwa afya yako. Kwa hiyo tumia mara 3 kwa ajili ya afya bora na salama kwa ajili ya mpenzi wako au mtu wako wa karibu. Hifadhi mchanganyiko wako huo katika sehemu salama kabisa, epuka vumbi na pia ifunike kwa kutumia kifaa ambacho unakifunikia. Kama unatumia bakuli, funika kwa kutumia bakuli lako, na kama utakuwa unatumia kopo, funika kwa kutumia mfuniko wako. Na hiyo ndio njia salama na sahihi. Tunasema kijiko kimoja tu kitabadilisha maisha yako. Jibu ni ndio. Jaribu kutumia alafu utaona jinsi kitakavyobadilisha maisha yako mpenzi. Yaani hautakuja kujutia. Unajua hilo? Kama ulikuwa hausadifu, jaribu leo hii hii. Na baada ya hapo njoo katika comment section, comment chini pale na useme kitu gani kimetokea baada ya kujaribu. Pia usisahau, kama utakuwa na matatizo yote ya kiafya, ni vizuri kuwasiliana na dokta wako kabla ya kutumia dawa hii ili kuweza kupata ushauri kabla ya kutumia.
Usisahau kusubscribe katika akaunti hii ya Cute Flora. Pia usisahau kushika alama ya kengele ambayo inatokea baada ya kumaliza kusubscribe. Weka katika sehemu iliyoandikwa all. Pia like video yangu na share kwa watu mbalimbali. Waambie kijiko kimoja tu kitabadilisha maisha yao, hakuna tena mchepuko tena. Unajua hilo? Hebu njoo na usubscribe wapenza. Tunaona siku video nakuja. Kwa leo naomba niishie hapa. Bye bye.